Arikibishi Maridadi, karibu tena ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ambayo inakwendea kwa jina la DMendTV. Sasa Arikibishi Maridadi, basi kipindi hewani ni profile. Sasa tuweze kumfahamu moja kati ya stari mkubwa, lakini pia mchezaji mpira mkubwa ambaye anafahamika kwa majina kama vile Stephane Aziz Ki. Sasa huyu tuweze kumfahamu kiundani. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sasa anafanya vizuri zaidi kwenye timu tofauti ambazo amekuwa akizicheza, hasa zaidi anafahamika kama Messi wa Yanga. Sasa Arikibishi Maridadi, basi atuweze kufahamu kuhusiana na historia yake, lakini pia na baadhi ya timu ambazo amekwisha wahi kuzichezea, lakini pia na mengi makubwa ambayo amekwisha wahi kuyafanya Bwana Aziz Ki. Sasa Arikibishi Maridadi, basi huyu ni miongoni mwa vijana ambao ameweza kuzaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 1996, sehemu ambayo inafahamika kama vile Abidjan, na hii ni Ivory Coast ama tunasema kule Afrika ya Magharibi, Ivory Coast. Sasa Arikibishi Maridadi basi amekwisha wahi kuwa miongoni mwa midfielder mkubwa kabisa katika timu ambayo inafahamika kama vile Burkina Faso National Football Team. Basi huku amekwisha wahi kucheza kama midfielder na alikuwa akifanya vizuri, lakini kuachana na hayo basi ni miongoni mwa watu ambao hii kazi ama hii fani basi ameweza kusomea ama tunasema ndio fani ambayo amejifunza na ndiyo kazi yake kubwa, kwa sababu aliweza kuanza kucheza mpira toka akiwa mdogo zaidi ama bado akiwa kadogo. Kwa hiyo ameweza kupitia kwenye zile shule ambazo wanafundisha mpira, na ndio maana mpaka leo hii basi amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kufanya vizuri. Lakini licha hivyo umaarufu wake pia ameweza kuupata kupitia pia mitandao ya kijamii mbalimbali, na hii ni kupitia zile timu ambazo zilikuwa wakicheza wao basi wanazirusha, na mwisho wa siku akawa anaonekana zaidi, na hii ikazidi kumfanya apaye azidi kuweza kuonekana, na mwisho wa siku akazidi kuweza kuwa maarufu zaidi na akawa anafahamika zaidi. Na kwa mwaka huu 2022 basi inakadiriwa tayari atakuwa amefikisha umri wa miaka 26. Huyo ndiye Aziz Ki bana, Stephane Aziz Ki ambaye mnamuita Messi wa Yanga. Sasa kuachana na hayo basi ni miongoni mwa vijana ambao tayari alikwishawahi kucheza kwenye timu kama zifuatazo. Sasa kuna moja kati ya timu ambayo alikwishawahi kucheza ya kirafiki ambayo mwisho wa siku basi waliweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Morocco, napo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2017. Lakini pia Aziz Ki basi alianza kucheza mpira rasmi mwaka 2015 basi akicheza na timu moja ambayo ilikuwa inaitwa Asane Rock. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni timu yake ambayo aliweza kujiunga nayo na akawa anacheza nayo, basi mwisho wa siku akaweza kuachana nayo, na mwaka 2016 basi akaweza tena kuingia kwenye timu nyingine mwaka 2017 ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Omonia. Basi hii nayo alikuwa akichezea, na mwaka 2018 tena akaweza kuachana na hiyo timu ama hiyo klabu, na mwisho wa siku basi akaweza kuingia kwenye moja kati ya timu nyingine ambayo ilikuwa basi inafahamika kama vile Aris Limassol, na mwisho wa siku akaweza kununuliwa na kocha mkubwa ambaye ikaweza kuwa ni deni la muda mrefu ama la kipindi cha mwaka mmoja, ambalo hili deni basi lilikuwa linahitaji kuweza kulipwa kwa Aziz Ki ama Stephane Aziz Ki. Kuachana na hayo basi Stephane Aziz Ki basi ni miongoni mwa watu ambao pia amekwisha wahi kucheza pia na Rayo Vallecano, lakini pia kwa mwaka 2017 pia amekwisha wahi kuchezea hiyo timu yao kubwa kabisa ya Burkina Faso. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao basi amekwisha pita pita sehemu tofauti, lakini kuachana na hiyo basi ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana gharama kubwa pindi ambapo utamuhitaji ama pindi ambapo utahitaji kuweza kumchukua. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, lakini pia wanazidi kufanya vizuri, na hii ni kwa sababu sema umaridadi wake ni mkubwa zaidi, na hii ni kwa sababu hii karia ama hii nafasi ya kuchezea mpira ameisomea, ni kitu na ambacho kiko damuni, lakini kuachana na hiyo akaweza kuongeza na elimu kuhusiana na mpira. Kwa hiyo yeye asilimia kubwa anacheza kama midfielder, lakini sijajua kwenye timu nyingine huwa wanamchezesha katika maeneo yapi, lakini zaidi amechukua elimu kubwa kuhusiana na mpira, lakini pia anafahamu pia namna gani ya kuweza kuchezesha mpira ama namna gani ya kuweza kumanage mpira pindi ambapo unakuwa uko kibindoni ama uko katika miguu yake ama upo katika 18 zake. Kwa hiyo huyo ndiye Aziz Ki. Basi kwa hayo machache nadhani umeweza kufahamu, lakini kuachana na hayo, kwa mengine mengi, basi ni miongoni mwa vijana ambao wana utajiri mkubwa, lakini pia wakiwa katika gemu hii ya mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa zaidi, lakini kuachana na hayo basi hata yeye mwenyewe basi kutokana na kazi hiyo ya mpira basi amekwisha chuma utajiri mkubwa na wa kutosha zaidi. Kwa hiyo sio kwamba ni mchezaji ambaye ana njaa njaa, no, ni mchezaji ambaye basi yuko vizuri tena maridadi pozi tena pozi kibisha. Ingawa kuachana na masuala hayo basi utajiri wake haujaweza kuweka hadharani, ingawa yamebaki kuweza kuwa tu ni makadirio ya kwamba anakadiriwa na utajiri wa takribani dola milioni 1, ambazo hizi ni sawasawa na B kama 5 hivi na pointi kadhaa. Basi utaweza kuona kwamba ni miongoni pia mwa watu ambao wako vizuri ama vijana ambao basi wana ushawishi pia kwa vijana wengine waweze kuhakikisha kwamba na wao wanasogelea gemu hili la mpira na kucheza vizuri kabisa tena maridadi pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo huyo ndiye Aziz Ki ama tunasema Stephane Aziz Ki ambaye basi kwa sasa anacheza zaidi kwa ukaribu zaidi na timu ile ya Yanga. Sasa Ali Kibishi maridadi basi waweze kuleta na mzungu tena.